Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Tulishukuru baraza letu la vijana kwa kutuona katika hali tofauti tofauti. Tumshukuru afisa mdhamini tuliyempelekea maombi yetu akishirikiana na watendaji wenzake. Baada ya hayo na kulifanyia kazi kilio chetu, na leo hii ametukabidhi vifaa mbalimbali.
Wakitoa shukrani zao vijana hao katika uwanja wa mpira wa Gombani Chake Chake mara baada ya kukabidhiwa na wizara hiyo, wamewaomba vijana wengine kujiunga katika mabaraza ya vijana ili waweze kunufaika na fursa za ajira mbalimbali.
Maana wapo vijana wengine tunawaasi wajitokeze na wao wajiondeze kwenye baraza letu la vijana ili waepukane na vishawishi viovu.
Vijana wengine ambao kuwa hawajajiunga na baraza la vijana waje kujiunga, kwani kuna mambo mengi. Lakini pia ni washajihishi vijana ambao kwa wamo ndani ya baraza la vijana lakini bado hawajajianzisha, yani hawajaanzisha vikundi kwa ajili ya kujiajiri wenyewe, kwa sababu lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wetu ni kutusaidia sisi vijana, na pia ameahidi zile ajira ambazo kuwa atatupatia vijana. Miongoni mwa ajira hizo ni hizi ambazo kuwa za kujiajiri wenyewe, kwa sababu sio sote tutaweza kuajiriwa ndani ya serikali.
Akikabidhi vifaa hivyo, kaimu afisa mdhamini wa wizara hiyo Masudi Hamis Masudi amewataka vijana hao kuvitumia vizuri vifaa hivyo ili viweze kuleta manufaa kwao na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo tunachokutakeni maana yake ni kuona kwamba mnaitumia hii fursa ambayo mnapewa ya kukabidhiwa hivi vifaa kwa ajili ya kwenda kuendeleza shughuli zetu za kilimo pamoja na mifugo. Hii ni fursa ambayo wengine wanaihitaji lakini wanashindwa kuipata.
Naye mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya Chake Chake ameasihi mabaraza hayo kuwa karibu na wizara katika shughuli zao ili waweze kutatuliwa changamoto zao kwa urahisi pale zinapojitokeza.
Maombi yetu ya vijana hawa yangepotezewa, vijana wangekata tamaa na nchi yao. Lakini kukubaliwa kwa maombi haya na kufanyiwa kazi kwa vitendo ni kuendelea kuwajengea imani vijana juu ya nchi yao.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.